Afadhali nimekuona hapa mume wangu. Huyu hapa anaitwa Ian, ni rafiki yangu. Alikuwa ng'ambo kidogo anasoma kule, sasa amerudi, amekuja kunisalimia kidogo. Nashukuru kukufahamu Mr. Musa.
Nashukuru kukufahamu pia Bwana Ian. Karibu hapa ofisini kwetu.
Nashukuru pia Mr. Musa.
Unakaribishwa muda wowote hapa ofisini kwetu. Karibu sana.
Hongera sana bwana, una mume mzuri sana. Napenda ushirikiano wenu, ndo maana kampuni yenu inazidi kukua kila siku. Ndo hivyo tunashirikiana kwa kweli. Mume wangu ananipenda sana, ananishirikisha kwa kila kitu, na mapenzi yetu ndo matokeo ya mafanikio yetu. Aise, nimependa kwa kweli. Sasa ngoja mimi niwahi nikuache basi. Asante sana na unakaribishwa sana ofisini kwetu. Nashukuru sana. Umetoka wapi mume wangu?
Nimetoka uwani jamani, kwani vipi?
Nashangaa naamka sikuoni, alafu nasikia kelele huko nje kama kuna mtu analia. Sijui ni Mwanahamisi.
Nini? Mbona sasa hujaenda kumwangalia?
Na kusubiri tukamwangalie.
Twende mara moja. Wewe, mbona umesimama mlangoni na unalia? Unaumwa? Tumbo linaniuma sana, yaani naumwa tumbo vibaya mno. Wewe, kwani mimba ina miezi mingapi? Sina miezi 7. Hihi, tumbo linaniuma sana, tumbo linaniuma sana. Twende hospitali basi. Musa, napoteza mtoto wangu. Mwanahamisi, tulia kwanza. Mi mwenyewe na maumivu yasiyoelezeka, lakini najali kwanza afya yako. Naumia sana, naumia sana. Mi mwenyewe nimeumia kwa kweli. Nilikuwa namtegemea sana huyo mtoto aniondoe kwenye aibu nilionayo ya kukosa mtoto miaka yote, lakini mpango wa Mungu hatuna la kufanya. Unasema ni mpango wa Mungu? Unasema leo ni mpango wa Mungu? Huu sio mpango wa Mungu Musa, kuna mkono wa mtu. Nakwambia tena, kuna mkono wa mtu. Yaani mke wako ndo amesababisha yote haya. Atakuwa ameweka kitu kwenye chakula sio bure. Mbona nilikuwa tu niko sawa, nimeshinda vizuri. Baada ya kula chakula cha jioni ndo hayo yote yametokea. Oh, Mwanahamisi, tulia basi, acha kuchanganyikiwa. Acha kuongea maneno hayo. Ndiyo, naamini mke wangu ana hasira na hakupendezwa na hichi kitendo, lakini namjua vizuri, hawezi kufikia hatua hiyo. Yule mwanamke ana huruma sana na ana hofu ya Mungu pia. Hawezi akakufanyia kitendo kama hicho, nakataa kabisa. Huu ni mpango wa Mungu, tulia. Wewe endelea kumwamini, lakini mimi simwamini kabisa yule mwanamke. Simwamini.
Mwanahamisi, habari yako, unaendeleaje? Pole na matatizo yaliyokukuta.
Tafadhali naomba uniache.
Naelewa unavyojisikia. Mi mwenyewe nimeumia sana.
Unajisikia unaelewa nini kuhusu kupoteza mtoto? Ulishakuwa mjamzito hapo kabla. Naomba uondoke. Naomba utoke upesi. Sitaki kukuona. Toka. Muuaji mkubwa wewe.
Wewe upo sawa kweli? Mi muuaji? Unamaanisha nini?
Naomba utoke. Sijisikii kuongea na mtu yoyote. Naomba utoke. Toka haraka. Mke wangu, mbona umekosa raha namna hiyo?
Yaani katika siku ambayo nimevunjika moyoni leo, si nimeenda kumwangalia Mwanahamisi hospitali. Yaani amenijibu kwa dharau, ni ameniongelesha vibaya, tena ameniita muuaji bila hata kuogopa. Mi nimemuua nani jamani? Ina maana na wewe ndo unavyonidhania?
Mke wangu, nimeishi na wewe miaka mingi sana na kujua vizuri. Hauwezi kufanya hicho kitendo. Yule kachanganyikiwa tu, anapitia wakati mgumu kwa sasa, ni bora umsamehe.
Yaani Mwanahamisi amenisikitisha kwa kweli. Yaani nimeumia sana kujitolea kote kule. Hivi nani anaweza kuyafanya niliyoyafanya mimi? Nani anaweza jamani? Yaani Mwanahamisi amenivunja moyo sana.
Usijali mke wangu, naamini atakaa sawa, bado ana maumivu.
Yaani hata hiyo hamu yenyewe ya kufanya kazi sina. Basi tu. Pole sana kwa aliyokukuta. Yaani uliponipigia simu na kunieleza, kwa kweli nimekusikitikia sana. Pole kwa kupoteza.
Asante, ila kwa kweli nimeumia sana kumpoteza mwanangu. Yaani imekuwa kama ghafla tu, unajua. Mwanahamisi ameanza kuumwa usiku kama utani tu. Kufika hospitali mtoto amefia tumboni. Yaani kwa kweli nimechanganyikiwa sana.
Pole.
Alafu mbaya zaidi, Mwanahamisi anamtuhumu mke wangu kwamba ndo yeye amemuua mtoto wake.
Kivipi yani?
Anasema amemwekea kitu kwenye chakula ili aweze kuharibu ujauzito wake, lakini mimi namwamini sana mke wangu, hawezi kufanya kile kitendo kwa sababu ana hofu ya Mungu, pia ana huruma sana.
Watu wanabadilika. Usimwamini, mchunguze. Naona umesahau. Hivi wewe ungedhani kwamba katika wanawake zako wote mke mkubwa angeweza kukugeuka namna ile na kuchukua kila kilicho chako? Kuwa makini, mchunguze, usimwamini sana.
Labda, lakini sidhani.
Yule si mtu mwema kama unavyofikiria. Mchunguze kwanza.